La Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Hii yadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Wasikilizaji wapendwa, watazamaji wetu ambao mnatufuata kwa muda kama na huu, tunawasalimu tena, habari zenu. Basi tunakusudia kuongea nanyi neno la Mungu kama vile ni kawaida yenu kuifuata kila wakati wowote. Ni ina maana kwamba tunawapenda sana. Ndiyo maana jina langu mimi ambaye tutabaki pamoja katika mada hii, jina langu ni Bahati François, na kanisa ambalo ninakaa ndani na kutumikia ndani na kuhubiria ndani ni watengenezaji wanaofanya kazi ya huisho pia na matengenezo. Basi mbele ya kuingilia somo letu, hebu tujinyenyekee kwa maombi ili Mungu atupe nafuu pamoja na Roho Mtakatifu wa kutuongoza katika somo letu. Hebu tuombe. Asante Baba mtukufu unayekaa mahali panapoinuka juu mbinguni. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa mchungaji wetu. Tumeonekana sasa hivi tungali hai. Jina lako tukufu lipewe sifa. Zambi na makosa ambazo tumezifanya kwa maisha yetu utusamehe kupitia damu ya mwana kondoo. Majina zetu ziendelee kudumishwa katika kitabu cha uzima. Tunaonekana hapa ili tuongee na viumbe vyako. Tunakuomba Roho Mtakatifu wako aendelee kuwa pamoja nasi, atuongoze, asaidie hata wasikilizaji wote pamoja na watazamaji. Tuanzapo ukuwe pamoja na sisi hadi tutakapokomesha. Ni hivi tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la muda huu linasema siku kubwa. Hiyo ndiyo somo ambalo tunataka ongea nanyi kwa muda huu. Basi mbele siku hii kubwa ifike, kwanza inawabidi mtambue kwamba tuko katika siku za mwisho. Siku za mwisho tumo ndani tayari. Lakini kutakuwa siku moja ambayo ni ya mwisho, ni siku kubwa ambayo Mungu ameichagua, ambayo nyuma ya siku hiyo hakuna hesabu nyingine. Ndiyo maana kwa muda huu tumekusudia kuzungumza nanyi kuhusu somo hilo ambalo linasema kuhusu siku kubwa. Basi katika kitabu cha Timotheo waraka wa pili sura yake ni ya 3 haya yake ni ya kwanza. Sikiliza maneno na alama ambazo zitadhihirisha kwanza siku za mwisho. Maana inatubidi tutambue kwamba tumo katika siku za mwisho, baadaye tuangalie na kuchunguza siku ile kubwa itakuwa na iko namna gani. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Hizi ambazo wamezitaja ni alama ambazo zitadhihirisha siku za mwisho, na tayari katika alama hizi zote bado hakuna hata moja ambayo bado haijatimia. Watoto ambao hawatii wazazi wao wanajaa katika hii dunia. Watu ambao ni wenye kiburi wanajaa katika hii dunia.
Watu ambao wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu wanajaa katika hii dunia, na watu ambao wana sura ya utakaso, yani ya uteua, lakini wanakanusha nguvu za utakaso nao ni wengi katika hii dunia. Kwa hiyo basi hapa tia muhuri kwamba tayari mambo yanayodhihirisha, alama zote zinazodhihirisha siku za mwisho tayari zote zimekwisha kuonekana. Basi tunasonga mbele kwa kutafsiri na kueleza vizuri mambo ya ile siku kuu. Katika kitabu cha Isaya, sura yake ni ya 13, mstari wake ni wa 6 hadi 13. Kuna maneno ambayo waliongea hapo marefu, lakini ya kuleta oga. 13 mstari wake ni wa 6. Wasomaji wawe haraka kwa kupafika. Kunasema hivi: pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote itaregea na moyo wa kila mtu utayeyuka, nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu kuzaa. Hiyo siku hivyo ndivyo itakavyowajia watu. Ni kusema kwamba itakuwa ni siku ya maumivu, itawajia kama vile wake wanashikwa na utungu wa kuzaa. Wanawake hapa wanasikia vizuri uchungu utakavyokuwa siku hiyo, maana wao huwa wanazaa muda kwa muda. Watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa nyuso za moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali. Ni siku kali, siku ya Bwana ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Lango la 10 wanaendelea wakisema hivi: maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Hiyo siku itakuwa ni siku ya kutisha, siku ya kuleta oga. Chini 11 wanaendelea, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Ubaya huu ambao unaonekana katika siku hizi za mwisho utamfanya Mungu kuadhibu dunia kwa mapigo kubwa kupitia ile siku yake kubwa, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia zao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi. Na watu ambao ni wenye kiburi siku hii watapatwa na shida, ndugu zetu wapendwa. Nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali. Haya yake ya 12, nitafanya mwanadamu kuadhimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu na dunia itatikisika itoke katika mahali pake, kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Siku hii ni ya kutisha, ndugu yetu mpendwa. Watu wenye kiburi, watu wenye dhambi, watu wasiyemcha Mungu, watu wanaofanya kinyume na mpenzi ya Mungu, hao wote siku hii itawajia vibaya sana. Ndiyo maana inawabidi mjitayarishe, ikiwa ni kuepuka ubaya wowote muepuke, ili siku hii isije ikawafanyie vibaya. Katika kitabu cha Zefania, sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni ya 14. Kuna maneno makubwa ambayo wameyaandika hapo, na wasihi muyasikilize vizuri. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu. Siku ya Bwana iliyo kuu i karibu. Ijapokuwa waweza kukula na kulala ukidhani kwamba mambo ni mbali, lakini bado haujue siku wala saa. Ndiyo maana inakubidi uwe makini hata Ufuatilie sana na kuzingatia kitakachokupata kama hautubu. Chini wanaendelea hivi: hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana, inafanya haraka sana. Chini wanaendelea, naam, sauti ya Bwana sujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Sujaa siku hiyo usujaa wake utapotea, hautaonekana, bali atalia kwa uchungu mwingi, ndugu yetu mpendwa. Lango la 15, siku hiyo ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kubwa, siku ya tarumpeta na ya kamsa juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Hapa wanasema kwamba ni siku ya giza, ni siku ya mawingu. Kweli hakuna mtu anayeweza kutamani siku hiyo iweze kumfikia na bado yeye angali katika dhambi. Ndiyo maana mpendwa mtazamaji, inakubidi uwe makini, uwe na akili katika jambo hili ambalo litawapata watu ambao wamemkosea Mungu. Kwa hiyo basi, siku hii kubwa kutakuwa makundi mawili. Kundi la watu ambao walimkosea Mungu, ambao wamekataa kutembea sawasawa mpenzi yake. Hii ni kundi ambayo itafikiriwa na mabaya mengi katika siku hii kubwa ya mwisho. Kuna kundi nyingine ya watu ambao wamemcha Mungu, watu ambao wameshatubu, watu ambao wanasimamia ukweli. Hao watakuwa wakicheza kama ndama wachezavyo katika hori la ng'ombe. Ndiyo maana inakubidi uepuke ubaya wote unaoweza kukufanya siku hiyo ikufikie vibaya. Nataka nikwambie matabaka za watu ambao watapatwa na shida siku hiyo kubwa. Matabaka za watu ambao watapatwa na shida siku kubwa hiyo ya Bwana itakapofika. Wa kwanza ni wahubiri wa uongo. Wahubiri wa uongo siku hiyo watapatwa na shida. Katika kitabu cha Yohane Mtakatifu sura yake ya 17 mstari wake nao ni wa 17, walisema maneno makubwa ambayo yanaelekeza watu kwenye ukweli. Wahubiri wa uongo watapatwa na shida. Kunasema hivi, sura ya 17 mstari wa 17, mara watakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Yeyote anayetenda kinyume na maandiko matakatifu na neno la Mungu, huo yeyote ni muongo. Nitatoa mfano. Kuna wengi ambao wanasema kwamba serikali ya Mungu haina sheria, kwamba sheria hazipo tena. Katika kitabu cha Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 3, kuna maneno walioyaongea hapo. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wake, sura ya 2 mstari wake ni wa 3. Sikiliza kunasema nini. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Twajua kwamba tunamjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kuna wengi ambao wanasema kwa kinywa kwamba wanampenda Mungu, lakini wanakanusha sheria zinazodhihirisha utawala wa Mungu na kuweka msingi katika utawala wa Mungu. Kumbe ukikataa sheria za Mungu na kusema kwamba wewe unampenda Mungu, unampenda Yesu, sisi tuko wapastere, huwa tunafanyia Mungu kazi, lakini unapofika kwenye huduma lako unaanza kutaja kwamba sheria za Mungu zimeondoka. Kwa nini ziondoke? Kwa namna gani? Kwa njia gani? Wewe ni muongo, na huo uongo wako ndio utakao kufanya siku ile kubwa ya Bwana utanungunika, utasikia uchungu, siku ile itakujia vibaya. Hiyo ni tabaka ya kwanza ya watu ambao watapatwa na shida siku ile kubwa. Tutaingia kwenye sehemu ya pili ya watu ambao watapatwa na shida ile siku ni watumishi wa mishahara. Unatumikia Mungu Lakini mwezi inapoisha unapata mshahara yako kana kwamba unamtumikia Mungu. Sivyo, watumishi wa mshahara nao siku ile, wapendwa wasikilizaji, watapatwa na shida. Katika kitabu cha Mika, sura yake nadhani ni ya 3 mstari wake ni wa 11, kuna maneno walioyazungumza hapo, muyasikilize nanyi. Kunasema hivi: wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Wahukumu wanapoletewa masambo ya watu ambao wamekoseana, ambao wanajadiliana bado hawasikilizane, unaanza patia mtu asiye na ukweli ukweli, maana amekupatia rushwa. Ole kwako siku hii kubwa ya Bwana itakapofika. Kama hauepuke, ndugu yetu mpendwa, utapatwa na shida. Chini wanasema kwamba na makuhani nao wanafundisha ili wapate fedha. Anafundisha, inakuwa kama vile mafundisho yake anaiuzisha. Ndiyo maana siku hiyo kubwa na wewe utapatwa na shida, e mtumishi unayetumikia mshahara. Katika kitabu cha Yohane sura ya 10 mstari yake ya 11 wanasema kwamba mtumishi anayetumikia mshahara huyo si mtumishi kamili. Maana kondoo si zake. Yaani mbwa mwitu anapokuja anatawanya ama kutapanya kondoo, na maana kondoo hazina mchungaji, maana mchungaji wake si mchungaji kamili. Hao nao watapatwa na shida. Hii ni sehemu ya pili ya watu ambao watachomwa, ya watu ambao watapatwa na shida katika ile siku kubwa ya watumishi wanaotumikia mshahara. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wake ni wa 17. Wafilipi sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 17. Kuna maneno makubwa 3:17 wanasema maneno yafuatayo. 3:17 hadi 19 wanasema hivi: ndugu zangu munifuate mimi. Huyu ni Paulo. Mkatazame wao watendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui wa msalaba ya Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedha yao.